Jini wa Bahari sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mchana wa jua kali ulimkuta Kuruthumu akiwa ukingoni mwa bahari ya Hindi akiwa anatembea tembea na kufurahia upepo wa bahari. Alikuwa amesahau adha ya jua lililokuwa limemtoa jasho dakika 10 zilizopita. Alikuwa anatembea kuelekea maji ambayo yalikuwa yameshaanza kurudi. Kikawaida asubuhi maji huwa yanapungua na kufanya eneo lisilokuwa na maji kuwa kubwa, na kadri jua linavyotoka na kuanza kuzama, maji huanza kurejea taratibu. Sehemu ambazo maji yalikuwa ya magoti, jua linapozama huwezi hata kupasogelea. Kuruthumu alikuwa ni binti mrefu mwenye umbo la wastani na rangi nyeusi kiasi iliyong'aa. Muonekano wake ulivutia akiwa amevaa suruali nyeusi iliyomkaa vyema, singlet nyeupe aliyochomekea na akiwa na kikoti kirefu kufikia mapajani kilichokuwa wazi mbele. Kilikuwa na vikamba kadhaa alivyokuwa amevifunga usawa wa tumbo. Kichwani alifunga kitambaa chenye maua meupe na meusi. Nywele zake zilikuwa zinaonekana ndefu. Kilemba chake kilituna upande wa kisogoni kikiwa kimefungwa kwa mtindo wa maridadi. Alikuwa ameshika pochi nyeupe ya wastani na kufanya muonekano wake uwe wa black and white. Kuruthumu alikuwa anaendelea kufurahia tu kwa akiwa anaokota okota seashells zilizokuwa zikitoka baharini. Alikuwa anaangaza angaza na kuona watoto na vijana wakiwa wanaogelea na wengine walikuwa wamejiloweka wakiwa ndani ya maboya. Yote hiyo ilikuwa ni katika kufurahia maji yale ya baharini. Kwa mbali aliweza kuwaona msichana na mvulana wameshikana mikono wakielekea usawa ule wa bahari. Alitabasamu tu na kuendelea kutembea tembea. Mambo anti, alisalimiwa na kijana aliyekuwa kwenye banda lililokuwa na mipira kadhaa. Ilikuwa inatumika kusaidia wasiojua kuogelea kuweza kuingia kwenye maji bila kuzama. Poa. Vipi, unahitaji kuogelea? Alitupiwa swali. Mimi hata siwezi kuogelea, Kuruthumu alijibu vile. Wewe njoo basi, sisi ndio kazi yetu hiyo. Nitakufundisha na utakuwa na huu mpira utakaokuwa unakusaidia. Na nitakutoza shilingi 3000 tu. Usipoweza kuogelea basi usinilipe. Yule mkaka alizungumza vile kwa mbwembwe kuashiria kwamba alikuwa na uhakika na kazi yake. Kuruthumu alivutiwa na kuelekea kule kwenye kibanda. Nguo pamoja na vitu vyako vyote weka kwenye hilo begi humo ndani. Ukiwa tayari utanikuta nje hapa eh. Yule kaka alizungumza vile na kisha kumpisha Kuruthumu. Kuruthumu alitoka akiwa tayari kwa darasa. Alikuwa anapenda sana kujua kuogelea. Wakaanza kuelekea maji. Wakiwa wanakaribia kuanza kugusa maji, alisalimiwa na kijana mmoja aliyekuwa anaelekea majini. Mambo mami. Poa, alijibu vile bila hata kumzingatia mtu yule. Vipi, unamfahamu? Aliulizwa swali na yule mkaka aliyekuwa anaenda kumfundisha kuogelea. Hapana, alijibu na kugeuka kumtazama yule kijana aliyekuwa amemsalimia, lakini hakumuona. Akashtuka. Akasimama na kisha kujaribu kuangaza huku na kule, lakini bado hakumuona. Akaanza kuvuta picha ya yule kijana akilini mwake. Alikuwa ni mweupe kama Mwarabu. Alikuwa ni mrefu mwenye kifua cha mazoezi na sura ya kumtazama. Aliisha kuguna tu huku akiwa anaendelea na safari yake. Mara baada ya dakika 5 kupita, waliafikia maji yaliyowafikia kiunoni. Mwalimu wake wa kuogelea akaanza kuogelea huku Kuruthumu kwa uoga akiwa anajiweka katikati ya boya. Sasa nipe hilo boya. Maelekezo yakaanza. Kuruthumu akampatia na kusimama kwenye maji yaliyokuwa yanamfika tumboni. Walisogea kidogo. Kuogelea unatumia mikono na miguu kusukuma maji nyuma ili kusudi uende mbele. Unapokuwa ndani ya maji bana pumzi. Ukitoka vuta pumzi ya kutosha utakayokuwa unaitumia ukiwa ndani ya maji. Mkufunzi wake alizungumza vile. Sawa. Halafu mwili usiupe uzito. Jiachie tu wewe, utaona unasogea. Haya, anza sasa. Niko pembeni yako hapa. Mkufunzi alizungumza vile na Kuruthumu akafanya kama alivyokuwa ameelekezwa. Alianza kusukuma maji kwa miguu na mikono huku mkufunzi naye akiwa anaogelea pembeni yake. Aliweza na wakawa wanaanza kusogea taratibu taratibu. Kuruthumu aligeuka nyuma na kuacha kusukuma maji mpaka katika kuzama. Mkufunzi akamwahi na kumvalisha mpira aliyokuwa anauvuta. Kuruthumu alishusha pumzi ndefu huku akiwa anatema maji na kufanya kama anatoa mafua kutoa maji yaliyokuwa ameanza kuingia puani. Vipi, uko sawa?
Mkufunzi akamuuliza vile Kuruthumu. Nashukuru. Yaani ningekufa maji hapa. Kuruthumu alizungumza vile huku akiwa anatoa shukrani zake, huku akiwa anazibana vizuri nywele zake. Wakaendelea kuogelea kwa nusu saa zaidi, na mkufunzi alikuwa anaogelea huku akiwa anavuta boya alilokuwemo Kuruthumu. Baadaye wakajikuta wakiwa wamefika mbali kiasi cha kutoona kabisa watu kwenye upeo wa macho yao. Kuruthumu alishtushwa na mkono wa mkufunzi akiwa anamtekenya tekenya kiunoni. Akapata wasiwasi na ule mkono ulianza kumsogelea katikati ya mapaja yake. Vipi kwani? Kuruthumu alitoa mikono ya mkufunzi katika mwili wake huku akiwa anaangaza huko na kule na kushikilia boya vizuri asione mtu karibu yao. Walikuwa mbali sana na watu. Sasa usichoelewa ni kitu gani hapa? Kwani wewe ni mtoto mdogo ama? Yule mkufunzi alizungumza vile na kuanza kushika pensi fupi iliyokuwa mwilini mwa Kuruthumu kwa lengo la kuanza kuivua. Hapana, sitaki. Tayari alikuwa ameshaanza kufungua kifungo cha pensi ile, na kutokana na uoga wa kuzama, Kuruthumu akashikilia vizuri boya na kujirudisha nyuma. Mkufunzi akamfuata pale pale kwa kasi. Sasa ni hivi, chagua moja, kama ni toba boya ufe maji ama unipatie utamu. Mkufunzi alizungumza vile kwa uchu huku akiwa anamtazama Kuruthumu. Alijua kwa vyovyote vile ni wazi kwamba jibu litakuwa ni B. Akaanza kufungua zipu ya pensi ya Kuruthumu na kuanza kumshikashika sehemu zake za siri. Kuruthumu alianza kutoa machozi. Hakuwa na hisia kabisa na kile ambacho kilikuwa kinataka kutokea, na hakujua kabisa afanye kitu gani ili kusudi ajitoe katika balaa hilo. Alikuwa anamuomba tu Mungu amnusuru. Alikuwa anatamani kumuua mkufunzi ule aliyekuwa ameongozwa na tamaa ili ajiokoe kubakwa. Alikuwa anajua kama katika kurupushani boya litatoka upepo, basi maisha yake pia yatakuwa hatarini. Tayari yule mkufunzi alikuwa amejipatia ruhusa na kuanza kuzigusa sehemu za juu za Kuruthumu, na huko tayari alikuwa amejiandaa kuingia pangoni huku akiwa amevua pensi na nguo ya ndani zikiwa magotini. Alikuwa tayari kwa kuzamia katika pango la yule mdada aliyekuwa ameganda tu kama roboti, akiwa ameelekezea mshale wake tayari kabisa kwa kuzama pangoni. Alishtushwa na upepo mkali uliovuma na mawimbi yakimjia kwa kasi na kumfunika. Alijitahidi sana kuyapangua yale mawimbi yaliyomkatisha kulina asali na kumtoa kwenye hisia zile. Mshale wake ukalala doro pale pale, na sasa alikuwa anapambania tu uhai wake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.